Kama ni mfuatiliaji mzuri huko kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, basi kuna neno ambalo huwa linazungumzwa sana. Mimi nina watu, ni neno ambalo wanalitumia Mzee Mpili wa Yanga. Ni mzee ambaye ametrend sana hizi wiki mbili tatu, lakini pia baada ya ushindi wa Young Africans katika Kariakoo Derby katika uwanja wa Taifa juzi Julai 3, ndio imesababisha mpaka mzee huyu kufahamika zaidi na zaidi kwa yale maneno yake ambayo alikuwa ameahidi kwamba siku ya Julai 3 basi wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kupotea, na kweli aliyozungumza yule mzee ndio kilikwenda vile vile, na Young Africans kupata ushindi wa bao 1-0. Bao pekee kutoka kwa Zawadi Mauya ndio lilipatia alama tatu muhimu katika mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League. Lakini nikukumbushe tu kwamba Mei 8 ndio mchezo huo ulibidi uchezeke, lakini uliahirishwa kutokana na sababu tofauti tofauti, ambapo TFF walitoa taarifa hiyo, lakini Young Africans walifika uwanjani ule muda ambao ulikuwa umepangwa, huku Simba ilifika uwanjani muda ambao ulipangwa na TFF baada ya ile barua. Tuyaache hayo, lakini nataka tumzungumzie huyu Mzee Mpili. Mzee Mpili ni mzee ambaye kwa sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Sasa siku za nyuma pia kabla ya mchezo wa Julai 3 wa Simba na Yanga, Haji Manara aliahidi kwamba atamkabidhi Mzee Mpili kiasi cha shilingi milioni 1 kama Young Africans ikishinda. Sasa leo Mzee Mpili alikuwa Wasafi bwana pale kwenye mahojiano, lakini amezungumza pia hichi ambacho kinaendelea baada ya Haji Manara kumwahidi, alafu akaona kama vile kimya hivi, maana siku zinazidi kwenda tangu Julai 3 mpaka leo, mbona Manara hajampa hela yake? Kwa hiyo amemwambia Manara, nataka hela yangu, kwenye mahojiano ambayo alifanya na Wasafi, na Mzee Mpili amemchimba mkwara kweli kweli Haji Manara. Lakini pia Haji Manara alijibu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia kwamba yuko safarini, lakini pesa yake akisharejea basi atatafuta njia ya kumkabidhi, amkabidhi na atimize ahadi yake kama ambavyo alimuahidi kwamba pesa yake atampatia kiasi cha shilingi milioni 1 na Young Africans ikishinda. Sasa Yanga imeshinda, kwa hiyo Mzee Mpili inabidi akabidhiwe kiasi cha shilingi milioni 1. Lakini pia kuelekea katika mchezo wa FA Azam Sports Federation Cup huko Kigoma, Mzee Mpili pia bado anaendelea kutamba kweli kweli na kusema kwamba wakikaa vibaya hapa Simba basi wasipojiangalia wanaweza wakapigwa mechi zote mbili na hiyo mechi ya ngao ya jamii. Hayo ni maneno ya Mzee Mpili, sio ya kwangu. Kwa hiyo Simba ijiangalie sana bwana. Huyu mzee bwana anajiamini nini? Maana mastaa wengi wanajiuliza kwa sasa, kwani huyu mzee anajiamini nini hasa kwenye kutoa haya maneno, kauli za kishujaa kama hizi? Na mpira tunafahamu ni mchezo wa makosa. Leo wamekosea Yanga, kesho watakosea Simba, watafungwa, na ndio mpira unavyoenda hivyo mwanamichezo. Comment yako nini kwenye hili? Hebu zungumza pia kuhusiana hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na Mzee Mpili. Lakini Manara amemwahidi atamlipa pesa yake kiasi cha shilingi milioni 1. Mimi naitwa Idmola, see ya.